Tumsifu Yesu Kristo. Wakati natafakari Yeremia 5:25 kuna kitu ambacho Roho Mtakatifu akawa amenifundisha. Ni wazi lazima tukubaliane na ukweli kwamba ulimwengu wa roho unavyofanya kazi, kama hatutakuwa makini, tutajikuta ni watu ambao tunamlalamikia Mungu kwenye vitu ambavyo sisi ndio tulipaswa tuchukue hatua. Nataka nikwambie wazi kwamba dhambi ni sumaku ya mabaya. Dhambi ina tabia ya kuyavuta yaliyo mabaya yaje kwenye maisha yako na maisha yangu. Mtu anaishi kwenye dhambi ni mtu ambaye anavuta mabaya. Automatic ni mtu ambaye anavuta mabaya. Lakini mtu anayeishi kwenye maovu ni mtu ambaye hata yale yaliyo mema atayageuza na kuwa mabaya. Amen. Moja ya kitu ambacho tunapaswa tuelewe tukisoma Yeremia 5:25 inasema maovu yenu yameyageuza haya. Remember, ukisoma kule juu utagundua Mungu anazungumza kwa habari ya kwamba alileta mvua, alileta vitu vizuri sana. Maana yake ni nini? Yameyageuza haya, yaliyokuwa mazuri yamegeuzwa sasa na kuwa mabaya. Maana yake uovu na kazi ya kufanya conversion. Mtu muovu hawezi kuona mema. Haijalishi utamtendea mema kiasi gani, mtu muovu siku zote ataona mabaya. Na huu ni ukweli kwa sababu ndani yake amejaa uovu. Nataka nikwambie, mtu ambaye ni mbea, mtu ambaye ana chuki, unaweza ukamsaidia ukampa pesa, baadaye akasema kwamba unajidai sana na pesa zako. Mtu ambaye ana roho mbaya, ana uovu ndani yake, unaweza ukafikiri unamsaidia yeye akaona, wewe unaweza ukafikiri unamsaidia yeye akaona unajiona. Kwa sababu gani? Uovu uliokaa ndani una kazi ya kubadili kile kilicho kizuri kionekane kibaya. Lakini dhambi yenyewe inavuta mabaya, kwa sababu ukiendelea kusoma inasema na dhambi zenu zimewazuilia mema msiyapate. Sasa automatic kama mema huyapati, maana yake yanayokuja ni mabaya. Maana yake ni kama chujio. Umenielewa mtoto wa Mungu? Kuna mema, kuna mabaya. Sasa kama lile chujio aliruhusu mema yapite, maana yake litaruhusu mabaya yapite. So dhambi ina tabia ya kuvuta mabaya kwenye maisha ya watu. Yanaweza yakawa ni magonjwa, yanaweza yakawa matatizo ya kila aina, mikwamo, kwa sababu dhambi ni sumaku. Dhambi ni ukuta wa kutopata mema. Nataka nikwambie kama hupati mema, automatic unapata mabaya. Amen. So kama uovu na tabia ya kugeuza nuru kuwa giza, na hakika uovu ni mlango wa nguvu za giza. So kuna mabaya mengi sana ambao watu wanaishi kwa sababu ya uovu na dhambi ambazo wanaishi. Kwa hiki ni kitu ambacho tunapaswa tujifunze, kila mmoja aelewe, na kitamsaidia sana kukua kiroho. Nikutakie siku njema. Mungu akubariki sana.